Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku. Mwijaku bwana anapiga mkwara Wasafi. Katika watu ambao wanawachimba mkwara Wasafi.
Wanawatetemesha.
Ni Mwijaku. Yaani Mwijaku kwa kweli anapiga sana mkwara Wasafi. Lakini Mwijaku bwana yeye anasema ni msema nini? Ni mtu tu ambaye anasemea
Konde Gang.
Konde Gang. Yaani anasemea kwamba ni watu ambao wamefanikiwa, lakini mimi namuona jamaa ni team Konde Gang.
Yeah, yule ni team. Yaani yule sio hata kupepesa macho. Yule unajua sio ni team, ni team Harmonize na Alikiba.
Anasema kwamba yeye ndo aliyeanza kumsemea Harmonize, kusema juu ya Harmonize.
Wakajitokeza.
Yaani yeye ndo chimbuko La wasemaji Wa Harmonize.
la wasemaji. wa wasanii. Harmonize, okay.
Wa Harmonize sio wasanii wote.
Mimi kajua labda ndio chanzo.
Yeye ndo msemaji wa Harmonize.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi anasema wasemaji wa Harmonize wamekuwa ni wengi.
Lakini yeye ndo
yeye ndo msemaji Mkuu.
mkuu.
Anasema mwanzo kipindi Harmonize hajafanikiwa wao walikuwa wapi kumsemea?
Na anakuambia nchi hii wasanii, mtu yote kimuuliza wasanii wakubwa ni nani, ni Harmonize na Alikiba. Uliza yeyote. Nasema jamani, kwa wale wengine waga hawajulikani kabisa yani. Mwijaku.
Lakini kuna watu wa nje pia wanakuja wanasema wote ni wakubwa.
Yeah, si ndo hapo.
Diamond, Alikiba, Harmonize wote.
Lakini ye Mwijaku anakuambia nchi hii muulize mtu yeyote. Hapo anakuambia uliza mtu yeyote. Msanii mkubwa atakwambia ni Diamond na nili Harmonize na Alikiba. Full stop. Au wengine wanajikongoja.
Kwamba wengine
Wanajikongoja kufikia kwenye sehemu walipofikia kina Alikiba. Lakini sio leo. Nani huyu mshikaji Mwijaku? Yuko moto sana.
Yuko moto. Sasa Mwijaku bwana amepost hapa picha ya Harmonize pamoja na Awilo Longomba.
Awilo.
Na kuja na kusema fact. Unaweza ukatumia siku moja tu kumdharau mtu lakini ikakugharimu miaka mingi sana.
Sawa sawa.
Unaweza ukatumia siku moja tu kumdharau mtu lakini ikakugharimu miaka mingi sana, kama inavyowagharimu ndugu zetu huko.
Nani sasa?
WCB.
Okay. Kwa kule imeshawagharimu kwa sababu walimdharau.
Imeshawagharimu. Walimdharau. Anasema kujua ni kwa nini ulimdharau Makonde, maana alivyo jana sivyo alivyo leo. Natamani dunia ingejua hit song na mipango ulionayo Harmonize kwa taifa. Kiukweli tungeacha kupiga kelele za kipumbavu juu yako. Big IQ Konde Harmonize. Ask Mwijaku atukufundishi, see you at the top.
Kwa maana yake Harmonize ana mipango mikubwa kwa ajili ya taifa letu.
Kwa ajili ya taifa.
Ya, vizuri. Kama ana mipango kwa ajili ya taifa, sio mibaya.
Sio mipango kwa ajili ya muziki wake.
Anasema kwamba hivi hit song na mipango ulionayo Harmonize kwa taifa. Yaani mipango kwa taifa.
Anatarajia labda kugombea tu bunge. Unajua unaposema neno kitaifa. Mwanangu hapo naenda
Labda hata wasanii anataka afanye mchakato fulani hivi, hata wao wanalipwa hela kila siku.
Labda.
Mpango wa kitaifa.
Mpango wa kitaifa.
Kwamba watu wangejua tungeacha kupiga kelele kwamba Harmonize si ni nini hawezi, kwa sababu ana mipango yake mikubwa ya kitaifa.
Okay.
Huyo ni Mwijaku kwenda kwa Harmonize.
Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hasa kwamba Mwijaku ujue unawasumbua sana Wasafi sana. Anasema kwamba unawasumbua sana Wasafi sana. Akasema na siku ukifa Wasafi watafurahi sana kwa kuwa unawanyima usingizi Mwijaku.
Kwamba akifa watafurahi.
Watafurahi.
Lakini Mwijaku yule si huo yuko fresh na kina Juma Lokole tena, unaona wako wote. Au ni mambo ya kibiashara huenda. Sababu Juma nani Mwijaku sio kumwamini. Kama nishasema kwamba alikuwa anaongea alikuwa anamshauri Tanasha na Tanasha hadi alimind kwamba wewe mtu unaongea tu vitu ambavyo hata havipo. Alinipigia simu, kipindi nataka kuja hapo, akamwambia wewe usifike pale.
Sasa hivi anasema Mwijaku ana jambo kubwa la kurudisha ndoa ya Ben Pol na Anerlisa. Na ameshaongea na familia ya Anerlisa. Wamemwambia ataenda, sasa hivi busy, yuko busy busy, lakini ameshaongea na familia ya Anerlisa, ameshaongea na familia ya Ben Pol.
Mwijaku atakuwa anashinda njaa fungi, yule anajishindisha njaa.
Sababu gani?
Sasa, unajua Mwijaku maisha stori zake zote ziongea mpaka unakuwa hata uziamini, kwa sababu aisha kuongea akasisitiza kabisa Tanasha kafanya kile hiki, nilimshauri, nipigia simu ananishauri, ananiomba ushauri, Kumbe ni uongo.
Kumbe uongo.
Alafu tena sio kwambia ameshaongea na familia ya Anerlisa. Jamani.
Wanasema kwamba kiukweli wanasumbuka wao tu, kwani kipimo cha kusumbua mtu ni kuwa kikwazo kwa mipango yako. Anasema ilitakiwa Konde Gang kufanya kazi za maana ili kazi ziweze kuongea, but kama wanaongea kwa maneno tu na mwenzao anafanya kazi, sidhani kama anawasumbua hata kidogo.
Okay.
Kwa hiyo hapa alikuwa anajibu kwamba yeye bwana anatakiwa Mwijaku amwambie Konde Gang atoe, yani ngoma ndo zibishane.
Anamjibu. Mwijaku. Yeah, zifanye kazi, muziki, sio maneno.
Na sio maneno.
Kweli.
Kwa hapo mwingine akaja akasema kwamba wewe nawe mtu mjinga mjinga unaongea ujinga ujinga huo. Anasema kwamba unaongea kwa kuilenga WCB. Ukweli tunapenda upinzani ila bado pambaneni, sio hizo taarabu zenu huko. Anasema wanapata shida gani? Kwamba kwani wanapata shida gani kwenda huko?
Kwa maana yake hakuna shida yote wanaoipata Wasafi, hata kama wakiongea nini.
Hakuna shida ambayo wanaipata.
Okay.
Mwingine anasema kwamba machawa WCB wanapewa magari na mapesa na kazi na maisha mazuri na endorsement, huku machawa Konde Gang wanateseka kuwa maidiamini. Na yule Bongo Zuzu amebakia kuchonga ndevu tu kama anakwenda kuwekwa kwenye noti za Kihindi. Unasikia hapo hivi? Eti kwamba na yule Bongo Zuzu amebaki kuchonga ndevu tu kama anakwenda kuwekwa kwenye noti za Kihindi.
Ambaye ni baba.
Eti baba.
Haya muziki ila bongo, bongo hapa ni burudani sana. Ukipo kwa stress.
Anasema machawa WCB wanapewa magari, mapesa na kazi na maisha mazuri na endorsement Maana hapo anamlenga nani?
Za kutosha.
H nani?
Nani?
Baba Levo.
Baba Levo endorsement.
Unajua katika watu ambao wanaishabikia WCB na wamefanikiwa, alafu ni chap ni Baba Levo.
Yeah, kwa haraka haraka, ni Baba Levo.
Ni Baba Levo.
Baba Levo ni mtu ambaye kidogo tuseme huu mwaka toka mimi pia ameajiriwa mwaka jana.
Yaani toka ameenda kwa Diamond.
Yaani mambo ni burudani, mlua. Yaani kiasi kwamba atakuja utashangaa tu asema
Papo amepewa kazi. Papo amepewa endorsement. Papo amepewa gari.
Na leo nakwambia anachia ngoma.
Papo.
Ila ameshaipeka BASATA kwanza wakaikague. Anachia ngoma si na msanii wake. Kwa hiyo anasema iko BASATA kwanza ikaguliwe, baada ya hapo ngoma inaachiwa. Kwa hiyo hivi ni mtu ambaye kidogo maisha kwake ni burudani.
Maisha kwake ni burudani.
Yaani si Baba Levo sio kumchukua tu hivi poa. Si yuko vizuri.
Baba Levo sio mwenzake.
Yuko vizuri sasa hivi.
Sio kashatupiga gepo.
Kiuchumi yuko vizuri mno. Ya sana.
Kashatupiga gepo huyu. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.